Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali haitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayekiuka sheria kwa kujenga katika maeneo ya hifadhi za barabara.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo kwa njia ya simu kufuatia malalamiko ya baadhi ya wananchi mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kudai fidia baada ya serikali kuvunja nyumba zilizojengwa pembezoni mwa barabara. Taarifa zaidi na Oscar Urasa.
Ikiwa zimepita siku 7 tangu kuanza kwa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ijulikanayo kama Dar Mpya, yenye lengo la kusikiliza na kuzipatia ufumbuzi kero za wananchi, hii leo ziara hiyo imeingia katika manispaa ya Ubungo. Kama ilivyokuwa katika manispaa nyingine alizozitembelea, kero kubwa miongoni mwa wananchi ni migogoro ya ardhi na ulipaji wa fidia. Kufuatia malalamiko hayo, ndipo Rais Dr. John Magufuli alipopiga simu kwa mkuu wa mkoa kwa lengo la kutolea ufafanuzi baadhi ya kero ikiwemo ya ulipaji wa fidia.
Kutokujua sheria si sababu wewe ya kutokutekeleza sheria. Baada ya ushindi ule kwenye mahakama kuu, tulichukua hiyo hatua ya kubomoa nyumba zote zilizokuwa kwenye road reserve. Na kwa sheria hiyo ambayo imeanza tangu enzi za ukoloni mwaka 32, ikafanyiwa amendment mwaka 49, ikafanyiwa amendment mwaka 54, ikafanyiwa amendment mwaka 65 kupitia kesi namba 167 ya mwaka 65, na imekuja kufanyiwa mabadiliko pia kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007. Sheria inazungumzia juu ya road reserve na upana wa barabara, lakini hata katika sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji na matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 zote zinatambua hifadhi ya barabara.
Aidha, Rais Magufuli amesisitiza kuwa serikali haitasita kubomoa nyumba zilizojengwa katika hifadhi ya barabara.
Na kwa sasa hivi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Ubungo, kuvunja kuko pale pale, kwa sababu kwa sasa hivi tumepata bilioni 67 za kujenga interchange pale Ubungo. Interchange ile itakayojengwa ambayo itakuwa ya ghorofa 2 mpaka ghorofa 3, katika kurahisisha usafiri pale, yale majengo yatakayokuwa kwenye road reserve yatavunjwa bila fidia, hata kama litakuwa jengo la TANESCO.
Pia Rais Magufuli amewaahidi wakazi wa Ubungo Kibangu kumalizia ujenzi wa sehemu ya barabara ya Ubungo Riverside kuelekea Kibangu yenye urefu wa mita 600 kwa kiwango cha lami ambayo walioahidi mapema mwaka huu.
Nilikuwa unazungumzia ile barabara iliyobaki kule, nataka kukuhakikishia itaimalizia mpaka kule mita 6 zilizobaki 600. Tafuta hela.
Mapema asubuhi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitembelea barabara hiyo na kujionea ujenzi ulipofikia, huku wananchi wakiipongeza serikali kwa ujenzi wa barabara hiyo.
Ya kwamba jambo hili ni kwa faida yetu sisi sote. Kama kuna eneo limebaki, kama ni ukuta, kama ni nini, tunaomba tukamilishe ili wananchi hawa wote wanufaike na hii lami, na wewe mwenyewe utajisikia fahari, na hata thamani ya nyumba yako itapanda kama kuna lami.
Kwanza ilikuwa na shida sana wakati wa mvua, hata shida wakati wa kupita hapa kuelekea kuja huko. Kwa hiyo sasa tutapita vizuri tu. Na
Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.
Na taarifa ya Oscar Urasa ikiangazia ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na katika taarifa nyingine ambayo imetufikia hivi punde hapa studio inasema kwamba shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi nchini TUCTA limemchagua Tumaini Nyamhokya kuwa rais mpya wa shirikisho hilo kuchukua nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Bwana Gratian Mkoba.
Aidha, mkutano mkuu huo wa kawaida wa uchaguzi wa TUCTA umemchagua Dr. Yahya Msigwa kuwa katibu mkuu, nafasi iliyokuwa ikiongozwa na Nicholas Mgaya.
Aidha, mkutano mkuu huo pia umemchagua Komba Situle kuwa makamu wa rais, Jonas Majura kushika nafasi ya naibu katibu mkuu na James Kalanje kuwa mweka hazina katika mkutano uliofanyika siku mbili kupata safu mpya itakayoongoza chombo hicho kikubwa kabisa cha wafanyakazi hapa nchini Tanzania. Na kwa taarifa hiyo basi, msikilizaji, mtazamaji wa TBC1, ndio tumefika tamati.